Na jamii ya wanamatatu wa Kenya, Matatu Owners Association, ambao kila siku wanawabeba wananchi milioni 18 kuwasafirisha kwa ujenzi wa taifa. Wao wameamua kwa kauli moja kwamba siku ya Jumanne wana Matatu Owners watabeba Wakenya wakampigie Raila Amolo Odinga kura. Wangapi wanataka tuwashukuru? Asanteni. Safari hii ndugu Raila Amolo Odinga, hakuna kizuizi. Mimi nilisalimu amri. Mimi nilisalimu amri na mwenzangu mgombea mwenza Andrew Sunkuli, kimbia uone na ubebe rungu, aweke rungu ya kusalimu amri. Kwa sababu nataka Ruto leo na Kagathi anaitwa nani? Na Rigathi na wao wasalimu amri. Wangapi wanasema wasalimu amri? Kimbia huyu Andrew Sunkuli alikuwa mgombea mwenza wa Stephen Kalonzo Musyoka, lakini sisi sote tumesema ni ndugu Raila Amolo. Hebu inua tu hiyo rungu, pengine wasalimie Kimasai. Asema tu Kimasai. Ako na haka, ako na haka.
Nairobi, nikisema Nairobi soba, mnainua mkono na kusema iba. Nairobi soba.
Eba.
Nairobi soba.
Eba.
Once in a while. In fact, since 1963, for the first time since 1963, a freedom fighter is going to become the president of the Republic of Kenya. So freedom is coming.
Freedom is here.
So freedom is coming. Freedom, tutapata kukombolewa kutoka umaskini, kutoka ujinga, kutoka ugonjwa na kutoka maradhi ya corruption.
Thank you.
Wapi kura ya Raila Amolo Odinga?
Thank you. Thank you.
Baba, baba. Asante.
Thank you. Basi kwa dakika chache mno ni lazima tujipange. Mimi mwenyewe niliahidi ndugu Raila nitatembea kona zote za Kenya nimtafutie kura. Sidhani hata Ruto anajua mahali panaitwa Lafi, mpakani wa Somalia. Wao wamesema ni baba Jumanne ijayo. Tumeenda kila mahali, tumeenda pembe zote. And I want to report, my brother, I did my best. And this is a sure win. And therefore nobody, nobody, not even you Chebukati, nobody ambaye atajaribu, atadhubutu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga. Nilitaja hiyo jina because we have fought for the freedom of this nation and nobody is going to have to mess up with the aspirations of the Kenyan people anymore. Sasa sikilizeni, nasikia watu kutoka Venezuela wana mpango mahali ya stronghold, mahali kuna stronghold ya Azimio la Umoja One Kenya. I'm so happy mahakama ilisema lazima kuwe na backup ya manual register, kwa sababu walikuwa na mpango mahali kuna stronghold waje wafanye fitina, KIEMS kit ikose kufanya kazi, alafu watu wachoke waende zao waibe milioni 2 ya wakura wa Kenya. Kwa hivyo hiyo haitawezekani. Wangapi wanasema haitawezekana kuibia Raila? Kwa hivyo mimi nina furaha tele leo, nina furaha tele nikitangaza kwamba Raila Amolo Odinga na dada yangu Martha Karua tayari ni washindi wa contest hii ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Dunia nzima inaangazia Kenya, Afrika Mashariki, kupitia kwa ndugu yangu Kikwete, wako tayari waangalie vile IEBC watafanya jukumu lao.
African Union, European Union, dunia nzima inaangazia. The time, my brother Raila Odinga, is now. You have struggled, you have suffered for this nation, and God is telling you his time is the best, and this is your time. And may God give you strength. Pamoja na Mama Ida na dada yangu Martha Karua, we are with you up to the end. Ushindi uko hapa na hakuna mtu atajaribu kuiba hizo kura. Wangapi anasema Raila Amolo Odinga ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Nataka nione. Asanteni sana.
Asante sana Waziri Mkuu. Nairobi oye! Nairobi oye! Sasa nataka kumwalika our incoming first lady, mama ambaye ataenda kuishi huko Ikulu na baba, ambaye anaitwa Mama Ida. Waje aje wasalimie kwa dakika moja, aseme salamu yake na aende afunge suti ya baba na nguo ya baba ya kwenda na Ikulu kuanzia tarehe 9.
Wakenya oye! Wakenya oye! Wa Nairobi oye! Mwaka jana tarehe 10 mwezi wa Disemba nilisimama hapa nikaongea na nyinyi wote vile mlivyo, na siku hiyo I released Baba, nikawapatia Baba atembee na nyinyi kila pembe ya Kenya. I gave it Baba so that you can campaign with him. Today amemaliza matembezi yake, amemaliza campaigns zake. Today is the last day. Amemaliza na amerudi hapa tena siku ya leo. And I can tell you this, he has run a good race. He has finished the race. Kile kinachobaki ni nyinyi kumpatia gold medal. Ni nyinyi kumpatia gold medal. Mtampatia gold medal. Hebu nione kwa mikono. Asanteni. Asanteni. Jambo la pili, jana nilienda kanisani nikaomba kwa niaba ya Wakenya wote, nikaomba kwa niaba ya vijana wote, wakina mama na kila mtu. And we confessed, if there's somebody that we have, if there's somebody that we've wronged, if there's somebody we have wronged in the campaigns, tunaomba msamaha. If there's somebody we have wronged in the campaign, tunaomba msamaha. We are going through these elections with clean heart na Mungu ametusamea. Kwa haya machache, I wish you well. I wish you lots and lots of God's blessings, and may you vote in peace. We meet here again next time to celebrate the effort of your work. Thank you, and may God bless you.
Haya, Nairobi oye! Nairobi TV. Naomba sasa tuweke vuvuzela chini. Naomba tuweke vuvuzela chini. Tarehe 9 siku ya Jumanne tunaenda kuamua nani atakuwa naibu wa rais wa Kenya. Si namna hiyo? Kuna naibu wa rais na kuna naibu wa rais. Wale wako na naibu wa rais na sisi tuko na naibu wa rais. Sasa nataka kumwalika The incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Martha Wangari Karua.
Asante, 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 asante DJ.
Kumaliza kuna ile Diamond Platinum inafaa tumulike ya
Okay. Asante, asante. Nairobi oye! Kenya oye! Asanteni. Leo ni siku ya muhimu. Tumekuja interview ya mwisho ya hiyo kazi tumeomba kwa unyenyekevu. Sasa munipatie dakika 2 tu za utulivu niwaelezee credentials ya kinara wangu na yangu kwa hii kazi. Jambo la kwanza, muelewe ya kwamba kinara wangu Raila Amolo Odinga ni mzalendo, amepigania nchi yetu miaka yake yote. Ni mtu amepigania ukombozi wa pili na akasaidia kuleta katiba mpya. Hiyo wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, wale wapinzani wetu walikuwa wanapinga. Tukipigania demokrasia walikuwa wanapinga. Nataka kusema ya kwamba kinara wangu wakati amepata nafasi ya kutumikia Kenya kama waziri wa mabarabara, muliona kazi yake. Wakati alitumikia Kenya kama prime minister, muliona kazi yake. Ni mtu wa kujitolea. Alisema Kibaki tosha, akasahau yeye anaweza kuwa rais, akaona Kenya iungane, akomboe Kenya kwa utawala wa kimabavu. Mimi nataka kusema hakuna mtu mwingine Kenya hii ako na qualifications za kuwa rais wa Kenya wakati huu isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Na nielezee tena. Asanti. Halo. Halo. Kesh ile imebaki sasa. Campaign tumefanya, interview tumefanya. Ile imebaki ni nyinyi muidhinishe. Ndivyo rais wa tano Raila Amolo Odinga achukue usukani kwa nchi yetu. Analeta ukombozi wa tano, ukombozi wa kiuchumi. Mimi nawaomba kura zote kutoka nyumba zenu, familia zenu, kutoka mitaa yote, kutoka nchi yote, sababu tunazungumzia nchi yetu ya Kenya. Kura zote kwa Raila Amolo Odinga. Ningependa point ingine moja ni ya kwamba sisi kama Azimio, kazi yetu ni kuunganisha Wakenya bila misingi ya kikabila. Kazi yetu ni kuwapatia huduma bora kwa kila sekta. Lakini tuelewane, bila kupambana na ufisadi hatuwezi tukampatia huduma, na Kenya imo hatarini kunyongwa na makateli ya ufisadi. Na waomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nionyeshe kura ya baba. Asanteni. Halo. Kwa wamama wa Kenya, nataka kuwakumbusha, ukiniona hapa kama mgombea mwenza, ujue ya kwamba kinara wangu Amepatia heshima wa mama wote, anasema tumetosha, na ndio akatualika tuwe ndani ya presidency. Wale wengine wanasema watatufikiria kesho. Wacha tufuate yule amepatia heshima kwa wamama wote. Mimi nataka kusema kinara wangu ni mtu wa heshima, ni mtu wa kufikiria Wakenya. Tafadhali mtupatie kura zenu, na bila kupoteza wakati nirudishe hii kwa Junet alete mtu wa kumtumbuiza. Asanteni.
Asante Deputy President. Haya, huyu naibu wa rais, sio naibu wa rais. Wangapi wanasema mama ametosha kuwa naibu wa rais? Nione kwa mkono. Tuweke mkono juu. Nairobi oye! Sasa naomba tutulie. Nataka kuleta msanii ambaye amebobea Afrika, bara la Afrika na dunia mzima. Anatoka Tanzania, ambaye anaitwa Diamond. Anaitwa Diamond. Anaitwa Diamond. Anaitwa Diamond. Haya.
1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Everybody on 1, 2, 2. I say, Raila Babala, Amolo Babala, Odinga Babala, Martha Mamala, Raila Babala, Amolo Babala, Odinga Babala. Wasafi chama, so, hoja kwa moko ngoma ni kopo kopo. Leo ndani tokesha popo, watasambazia moko moko, moja baridi. Mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki sasa, twende kisambu kile sambamba, hapo vitu inatamba, inogile inabamba, basi chanika. Mbona wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana? Hoya Raila babalao, Amolo babalao, Odinga babalao, Martha babalao, Martha babalao. Twende turuke wote wote, 1 2 turuka. Ati mselema, ati chaselema, mwambie Nyangema isimo we amefasibutu mseleleko, amebaki masononeko. Kwanza kuchekati, kisha vua shati, cheza kama monkey, uko kidankidanki, tumewachapa akisomoki kimewanasa wana tapa tapa. Chizi kalogwa tena, chizi kalogwa tena. Hoya Raila babalao, Amolo babalao, Odinga babalao, Martha babalao. Are you ready now? Moja. Moja basi napiga yote. Wanapiga yote. Wanapiga yote. Wanapiga yote. Toa. Nairobi napiga yote. Napiga yote. Wanapiga yote. Wanapiga yote. Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu nione. Weka mikono miwili juu. Kama unasema unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu. Alafu shusha chini, pandisha tena juu. Chini, pandisha tena juu. Chini, pandisha tena juu. Alafu peleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto.
Yes.
Mwaga maji tucheze kama kabale.
Wewe.
Leo ni Vanibo, yupo na mtoto atandale.
Wewe. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 1, amaboko. Amaguru. Tuonete amaboko. Amaguru. Verse 2, 1, 2. Mmechoka eti? Mmechoka eti? Yes.
Nataka kualika the incoming president of the Republic of Kenya, His Excellency President Raila Amolo Odinga aje kwa stage sasa. Mkaribishe.
Wekeni mikono juu kumpokea rais. Wekeni mikono juu.
Nataka anachukua anaweka wa Raila anakuja kucheza.
Waambie basi. Alafu mpigeni makofi. Basi weka wa. Mzee wangu nakuamini. Wewe anachukua, anaweka. Anachukua, anaweka. Wow. Raila Odinga anafanyaje? Anachukua, anaweka. Basi. Baba, nataka nikuambie vijana wanakuamini sana, nchi inakuamini sana, na wewe ndio rais wetu unayefuata. Kweli sio kweli? Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu. Weka mikono juu. Alafu nataka wote tumpigie makofi.
Pole pole, weka kitu chini. Hello? Hello? Vijana, tupo site, kata simu. I think I need a big one. I need the other mic I'm holding. Okay. Haya. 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 Vijana hoye! Kenya hoye! Kenya hoye! Kasarani hoye! Asanteni sana. Hello? Asante. Asante sana. Hello? Wakenya hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kwanza kunena na dunia mzima, alafu nitasema machache baadaye kwa Kiswahili. Niendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa hapana, hapana, wacheni hiyo.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa, itosha. Tosha vijana. Fellow citizens, thank you for keeping the flames of freedom alive in our country. Thank you also for standing with me in the many years of struggle to liberate Kenya. Thank you for the battles you have fought together. The journey has been long, but I have not fought alone or felt lonely. We have fought together. But allow me to take this very special moment to convey my very personal and deep gratitude to my family and the entire Odinga family for their enduring spirit in difficult, upsetting and tragic times. Through the times, they have kept powering through and lived up to the Jaramogi Oginga Odinga's mantra that freedom has a price. I also want to thank my fellow compatriots in the struggle. Thank you for keeping the faith. Thank you for fighting the good fight. I wish especially to thank the strongest human being known to me, Her Excellency, Dr. Ida Betty Anyanga Odinga, the pillar of our family and the secret weapon to our combined strength. Ida is the mother of our four children, Fidel Odinga, Rosemary Akeyo, Raila Jr., and Winnie Imgard Chogo. The four are all different in character, but are all endowed with the strength of their mother, Ida. Every time they put me behind the bars in the 80s, they thought they had stopped the fight for Kenya, only for them to meet an even more relentless fighter in the person of Madam Ida Odinga, a fighter as determined as only a mother can be for her children. Nothing can stop the power of a good woman fighting shoulder with shoulder with an engineer. However, in this election, Mama Ida Odinga's children are you, the people of Kenya. Fellow Kenyans, by voting in our next deputy president, Madam Martha Wangari Karua, you will have a complete army to fight for you and our country. Martha is a freedom fighter. She stood for the right of the people of Kenya. She had paid a price for it. She has stood straight even at the times of great difficulties. That is something you won't find on the other side. There are neither fighters nor fighting spirit on the other side. There is no known fight to make Kenya a better place that has been led by the people on the other side. The fighters for a better Kenya are on this side. Wako hapa Kasarani leo. Fellow Kenyans, Wangari and Amolo are not simply running to win an election. You are running to make Kenya a first-class global democracy and an economy. You are running to build a Kenya of hope and opportunity. A Kenya not of 45 individual tribes, but one big Kenyan tribe. My dear Kenyans, I am here today to declare a celebration, but also sound a battle cry. As Christians hymns tell us, the long dark night is almost gone, and the morning soon will break. We are on the verge of a great victory. I, Raila Amolo Odinga, Have seen Canaan, the land of milk and honey, the land of no woman cry. I have seen the promised land, the land of the redemption song.
From the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation, triumphantly. Won't you help to sing these songs of
The songs of freedom,
'Cause all I ever have, redemption
redemption songs,
redemption.
redemption songs. Hello, hello. But you know, the battle is hardest when victory is nearest. Get ready, my dear Kenyans, and keep the spirit of Aluta Continua. Next Tuesday, all Azimio followers have to be at their polling stations by 6 a.m. and cast their vote. August 9th marked the 7th multi-party election in Kenya. Historically, the number 7 is a symbol of completion and a new beginning. God rested on the seventh day after completing his work. Joshua went around the wall of Jericho 7 times for the wall to fall and pave way for a new beginning. Pilgrims to Mecca walk around Al-Kaaba 7 times to achieve a healing and reconciliation with Allah. On the 7th multi-party election on Tuesday, we will mark the year of completion and new beginnings. I must remind you also that we started this struggle on Saba Saba Day, the 7th day of the 7th month of 1990. On that day, we declared that the walls of dictatorship must fall, the walls of corruption must fall, and the walls of impunity, injustice, and exclusion must fall. On Tuesday, we complete what we started on Saba Saba Day, and destiny has appointed the 7th multi-party election at the date of this completion. My dear Kenyans, the question we face today is, who has a safe pair of hands to complete what we started on Saba Saba Day? Whose hands will dismantle the bandit economy of corruption? In whose hands are your families safe? When you look at your children, who do you feel will really make sure that you have the ability to give them the best that they deserve? Who do you feel will ensure the unity of the country no matter the election results? Is it the man who shook the hand of his bitter rival and brought the national reconciliation and healing, or the hand of the warmonger who is a deviant and a convicted thief? Which hand will you trust to deliver the social protection for the poor? The Auditor General tells us that 8 billion shillings, sorry, I repeat, the Auditor General tells us that 800 billion shillings is stolen every year through corruption. 800 billion shillings is twice the economy of two of our neighbors in the East African community.
Who do you feel is best qualified to dismantle this cartel of thieves? Dear Kenyans, people have asked us how we will give 6,000 shillings to poor families. Hello? Hello? I repeat, people have asked us how we will give 6,000 shillings to poor families. But that is the wrong question. The question we should be asking is how a few corrupt people got to be paid 800 billion shillings every year from our budget. How did the government afford this? How did these people con us? If you could afford to pay 800 billion to con men, you can afford to pay a mere 6,000 shillings to known and real Kenyans struggling with life. What these families need is a direct injection from government. These families need direct government funds to feed their children. So, in the first 100 days, my government will begin paying 6,000 shillings to families living below the poverty line. Hello? And we will not stop until they reach a place where they can feed their children without our help. This is what we are calling social protection program. Fellow Kenyans, as you go to the ballot on Tuesday, I want you to know that we as a country are at inflection point. Either something very good will happen or something terrible will happen. You have a choice of the promised land, but the land of bondage is also within sight. The Pharaoh is refusing to let our people go. We left the land of bondage on Saba Saba Day in 1990. On that day, we declared this: let my people go. Today, I repeat the same declaration: let my people go. Free them from bondage of thieves. Free them from the bondage of liars. And free them from the chain links of corruption. Dear Kenyans, we are soon entering Canaan, and there are few rules we will have to observe. In Canaan, we must embrace reconciliation. We cannot get to Canaan a divided nation that is half bitter and half happy. In my government, there will be no revenge. I pledge to be the president of all. I have made this decision because I did not choose my liberation cause. The liberation cause chose me. And when I was tempted to run away from it, the cause always found me. This is why I always found a place in my heart to reconcile. I shook the hand of Mzee Daniel Toroitich arap Moi in March 2002, or President Mwai Kibaki in February 2008, and of my brother President Uhuru Kenyatta in March 9, 2018. And at this stage, I want to pay tribute to President Uhuru Muigai Kenyatta for showing statesmanship.
and embracing dialogue and agreeing to work together for the betterment of our country. I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. And I will do it because I love Kenya more than I love Raila Amolo Odinga. Dear Kenyans, the election is a mere 3 days away. Make arrangement to vote on the 9th. Let us vote early. Let us win early. I need the vote of each and every one of you. Listen to me now. Choose your president yourself. Peace be with you all. God bless you. God bless this election. God bless this our land and nation. Asanteni sana. Hello? Nimesema kwa Kimombo, nataka kusema machache tu kwa Kiswahili. Tulikuwa katika uwanja huu wa Kasarani tarehe 10 mwezi wa Disemba ya mwaka jana. Siku hiyo nyinyi mlinipatia mimi ruhusa niendelee na mambo ya kampeni. Tumezuru Kenya mzima, pembe zote za Kenya, kutoka kule Mandera hadi Vanga, kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori mpaka Moyale. Wakenya wameniambia mimi ya kwamba punda imechoka, punda imechoka, inataka kushusha mzigo chini. Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa tunataka punda teremshe mzigo tarehe 9 wiki ijayo, tarehe 9 punda ataweza kuweka mzigo chini ile pata fulani. Tumesema tuko na adui wanne wakubwa kama Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Hatuwezi kumanyana wale watatu wa kwanza kabla hatujaua adui watatu wanne ambaye anaitwa ufisadi. Ufisadi, ufisadi. Ndio sababu tumesema sisi tutasimama imara na Wakenya tumalize ufisadi katika taifa letu. Tumesema tunataka Wakenya wasimame imara. Mimi na mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua tutafanya kazi kwa umakini kwa taifa la Kenya ili tuweze kukomboa Kenya kwa janga la ugonjwa, ujinga na umaskini. Vijana wetu wataweza kupata ajira. Tumetangaza ya kwamba kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu watasoma bila malipo yoyote.
Tumesema vile vile kwamba wakimaliza ajira, wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa kulingana na masomo yao na ujuzi yao, ili waweze kuinua hali yao ya kimaisha na wasaidie wazazi wao. Tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Tumesema wale wa jua kali watapata msaada kwa serikali, na watu wa bodaboda watapata msaada kwa serikali. Tutawatambua ujuzi yao, inaitwa tutawapata shahada ya jitihada, recognition of prior learning certificate. Tumesema tutasaidia wakulima wetu, ukulima tutaimarisha, wakulima tutawapatia msaada kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Bei ya mbolea tutashusha kutoka 6,000 kwa gunia hadi 2,000 kwa gunia. Tutasaidia wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa ngano, wakulima wa mahindi, wale wakulima wa miraa, wote watapata msaada kutoka kwa serikali. Wafugaji watapata msaada kutoka kwa serikali. Kwa hivyo tutainua uchumi wa Kenya, tutajenga viwanda ili Kenya inuke, ili nchi ya viwanda, ili vijana waweze kupata ajira zaidi. Kwa hivyo Azimio la Umoja inasimama na Wakenya. Tutaka Wakenya waamuke pamoja na watembee na Azimio pamoja. Sasa mimi nauliza, tarehe 9 kesho kutwa, nataka nyinyi mrauke alfajiri. Wangapi watarauka alfajiri? Nione mkono hapa. Kupiga kura kwa Azimio kote katika taifa lote. Tunataka kuona kama tunapata wabunge wengi katika bunge ya kitaifa na bunge ya kaunti. Tunataka majority wawe wana Azimio, sawa sawa. Hapa Nairobi nataka niwe na gavana ya Azimio la Umoja, ndio tuwezeshe mimi kutoa huduma kwa wakazi wa Nairobi. Gavana nataka awe Bwana Polycarp Igathe, Nairobi. Mtampigia kura. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Shikilia shikilia. Tushuke kwa jukwaa kwanza, tushuke kwa jukwaa kwanza, tushuke kwa jukwaa kwanza, tushuke kwanza.
Halo, halo, vijana mpo? Vijana mpo? Sasa Nizindue ile Rauka Operation Firimbi Movement. Tunaona vizuri? Wacheni kupiga firimbi kwanza. Wacheni kupiga firimbi kwanza mpaka tuelewane. Sawa sawa. Firimbi iko mara mbili. Iko moja ya kufukuza wezi na kumaliza ufisadi, na ile ya pili ni kufanya watu warauke alfajiri tarehe 9 saa 10 waende kwa vituo kupiga kura. Sawa sawa. Kwanza ili ya kufukuza wezi, watasema huyo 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 mwizi huyo huyo mwizi huyo. Hiyo inapigwa namna hii. Hapana piga, hapana piga kwanza, hapana piga yenu. Hiyo inapigwa namna hii. Hello, hapana piga, ngojeni kwanza. Hiyo ya pili ya kurausha watu inaenda namna hii.
Oh. Wote tuseme baba, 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 baba. Wote.
Le général Dangote, le grand Mopao, Boss ya Mboka.
Bado, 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 bado. Bas, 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 bas. Nataka tuseme kwa sababu ya Mama Martha sasa. Sema Mama Martha, mama. Kupiga kura, si ndio? Tunapiga kura kwa nani? Shindi kwa nani? Tunampigia kura nani? Wanaosema watampigia kura, weka ngumi juu. Alafu ipeleke ngumi kushoto, kulia, kushoto, kushoto, kushoto. That's what you have. Wewe tunakanyaga, kanyaga kama pigo za unafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi ana akolesha kanyaga wazee wa shobo kudandia, klabu kumbomba bia, sokun vibishof asa twende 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 go wala tena uzushi Mashamu fake. Nuksi. Kudadade. Maufi. Bakamax. We. Kanyaga. Kama nalicheza zangu wale wako na verse, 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 verse. Chapa nyingine. Na timbi. Otole nina kwe usali. Wote kule. Watoto laini. Oya, sukuma. Wasala washa moto. Sukuma. We. Asa cheza shuma kayoko.